Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Pangaje kuweza kupata ushindi, lakini pia naona mchezo ni wa aina gani? Mambo vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Shwari kabisa. Majina kwa faida ya mtazamaji.
Kwa majina anaitwa Sako Simba kama inavyojieleza jezi yangu hii.
Sako Simba.
Sako Simba ni shabiki kindakindaki na ni mwanachama wa Simba Sports Club. Leo cha kwanza kabisa nimefurahia ujio wa kocha aliyotangazwa jana. Ndio maana unavyoona baada ya kutangazwa kocha jana, leo watu wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kwa ajili ya Simba pamoja na kocha. Leo mbungi, tuachie mbungi ipigwe, na imani kwamba ushindi tunao. Sisi hatuna mbambamba na timu yetu, ndio maana tumejitokeza mapema tu saa 7:30 tuko hapa kwa ajili ya kuiangalia Simba yetu.
Imani imerudi baada ya kocha kutangazwa kweli?
Imani imerudi sana, ndio maana unaona mpaka sasa hivi saa 7 hii mashabiki wamejaa kila sehemu, kila unapoangalia mashabiki ni wengi kwa ajili ya kuja kuiangalia timu yetu, na kocha wetu atakuwa yuko pale juu akiangalia leo. Najua hatakuwa katika hataweza kuwa katika benchi la ufundi, ila na imani kwamba mechi tutashinda, na vile vile tuwashukuru sana viongozi wa Simba Sport kwa uvumilivu wa muda mrefu, kwa kejeli nyingi ambazo zimetokea, lakini wenzetu leo jana wameenda kupigwa miguu ya bajaji, na sisi tunashukuru sana wamepigwa miguu ya bajaji, warudi hapa nyumbani, manake wangetuuliza kwanza, jamani nyinyi mnafanya fanyaje klabu bingwa mnaenda robo finali? Sisi tuwape mbinu, wanaondoka kichwa kichwa, wanaenda kule, wanaenda kupigwa goli 3-0. Tuliwaambia sisi haya mashindano tunajua sisi mara tatu mfululizo tumeenda na hii ya juzi ya 4. Kwa hiyo tunaambia kwamba sisi mje mtuulize bana, mnapenya penyaje mpaka mnaenda kule.
Lakini wana Simba imekuwa kama furaha yenu Dar es Salaam Young Africans jana kupoteza, ili hali kama mmeona tunaweza kusema zile sherehe za kuanikiza goli 5 kama zimeisha hivi.
Mimi kwa kweli sina furaha. Mimi sina furaha mwenzangu kupoteza game. Bora angepoteza hata goli moja, kwa sababu najua TP Mazembe kaenda kule kapoteza goli moja. Huo ndio ukubwa wa timu. Usiende kule ukapoteza goli 3. Huo ni udogo wa timu, utakuwa wewe bado underdog. Yeye TP Mazembe kaenda ugenini kapoteza goli moja. Yanga kaenda ugenini kapoteza goli 3. Mimi sijapenda Yanga kupoteza goli 3, nilikuwa angalau at least angefungwa hata goli moja. Lakini hali ya yote kwamba wamepoteza, waje waache mdomo mdomo. Kule sio shirikisho, kule sio ligi kuu, kule ni kwa wanaume, wakae kwa kutulia, wewe wanaheshima. Kule ni kwa wanaume, huku tunakocheza ni kwa wanaume. Wewe wanaheshima, wewe wana maneno ya kubakisha, wabakishe maneno. Leo huyo anaweka bango mpaka uwanja wa ndege, wanakuja Al Ahly, wakiona bango kwamba wa mwenzetu kafungwa, watakuja kukaza misuli waje kuwafunga hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo mambo mengine huko klabu bingwa usiweke sana mapenzi wala usiweke sana maneno ya kujitapa sana. Kumbuka kwamba unapoweka mabango haya unaenda kuwashtua na wenzetu wanaokuja kutoka huko, utaenda kuwashtua wajipange vizuri. Kwa hiyo kierere chao kimewaponza mpaka mabango yale wenyewe kule wameyaona. Sasa wanakuja na hali hali kierere cha kuweka mabango. Mimi kama na kuwashauri wana Yanga wayatoe yale mabango ili wapate kushinda mechi.
Wanasema kwamba kila mtu ashinde nyumbani kwake, na ndio maana kwao kama hawajaumia kupoteza ugenini, wanasema nyumbani hapa ndipo ambapo wanachukulia pointi zao 9.
Mimi nawaambia ukweli, haya mashindano usije ukategemea unacheza na EF na Simba. Haya mashindano makubwa brother, lazima uwe na mbinu mbadala. Jana kipala kilikuwa kinang'aa, akielewi kipala. Mimi nikasema huyu jamaa kwa jinsi anavyokuna kile kipala anaweza akaota nywele siku hiyo hiyo jana hiyo. Mimi nawaambia kule kwa wanaume kule shinda kwako. Yule mbona kashinda kwake, lakini kashinda kwa goli moja. Sawa bana, shinda kwako kwa goli moja. Wenyewe wakikaza wako ugenini, wakaze wafungwe hata goli moja, wafungwe goli 3, miguu ya bajaji. Sawa bana. Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba wajipange kisaikolojia, watoe mabango waje wamshinde Al Ahly hapa. Wakiweka mabango Al Ahly hapa hatamtoa kwa sababu anamfunga Simba mkubwa mwenzake, haiwezekani.
Sako unaongea sana, lakini leo una kibarua dhidi ya ASEC Mimosas au maarufu kama ASEC Djibouti kutoka pale nchini Cote d'Ivoire. Una uhakika leo unaweza kutoka?
Namlipia huyu jamaa goli 3 alizofungwa, mimi namlipia. Leo tunashinda goli 4. Namlipia huyu jamaa, huyu mwana Yanga huyu, namlipia.
Usio na wasiwasi kijana, mimi nakulipia magoli ambayo umefungwa jana, mimi nakulipia leo, ili nchi ya Tanzania isiaibike ilivyoaibika jana na leo isije ikaaibika. Nakulipia kijana wangu, endelea. Endelea naye kumoja.
Oya shetani.
Naam.
Pole sana kwa msiba.
Aisee, ndugu yangu sio msiba, kawaida Yanga kufungwa.
Kawaida, yani ni kawaida Yanga nye kufungwa.
Yaani ni mpira, ni mchezo ndugu mwandishi wa habari. Ila naumia, wana Yanga tunaumia. Yaani kuliko Yanga kufungwa mimi bora nipate mke. Mpira unaumiza. Mimi nataka niwaambie watu ambao hawapendi mpira wana maisha mazuri. Hawajui chochote, yani hawajui nini wala nini. Ila tarehe 2 na kibarua. Na kibarua na Ahali. Huyu Ahali kajeruhiwa. Na nani? Na Mamelodi Sundowns. Simba katoka, mimi nikija hapa nitamfunga. Ila nataka niongee mechi ya leo. Mechi ya leo Simba nafungwa. Kwa Simba hii ilivyo mbovu, Simba ya Chama, Simba ya nani ilivyo mbovu, Simba lazima afungwe. Anasema eti sisi tuna kule kwa wanaume. Ana wanaume gani Simba anapigwa chuma tano hapa? Sasa anapigwa chuma tano na mimi ana wanaume gani? Ana wanaume gani Simba? Anapigwa chuma tano, anasuruna na Mungu hapa, anajiita mwanaume. Mimi naweka mabango biashara ni matangazo, mimi mkubwa hapa Tanzania, mimi ni mkubwa Afrika. Nimecheza mpaka fainali shirikishi. Yeye ana nini? Mimi nina kiongozi mmoja anaitwa engineer. Akili moja ya engineer ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Sasa ana wanaume gani anajiita eti mimi mwanaume wa mbele huko? Simba ana mwanaume gani anapigwa chuma tano hapa? Ni mwanaume gani? Ni mwanaume gani anapigwa chuma tano? Anatuletea nini? Simba hata mama ntilio akivaa jezi wanamfunga. Simba hata vitoto vya Kandondo Cup vinamfunga. Tukimwangalia Saido kazeeka, Chama kaisha, Manula marehemu tarajiwa anaweza kutaka dabi.
Leo anakuonyesha vile anavyopata ushindi hapa.
Simba kimfunga sasa leo. Naomba likatwe pua na mashabiki wa Simba Tanzania nzima. Na usiponikata na serikali isingilie, anafungwa hapa.
Mimi nataka moyo. Mi bwana
Pua yangu ikatwe hapa. Anafungwa hapa. Simba anafungwa mimi nani kisasi changu cha Nigeria nani huko. Simba anafungwa hapa kwa Mkapa.
Sikia mashabiki wa Simba.
Ndio anisakame, nina uhakika. Unajua mechi yeye anaicheza nani mechi? Hii mechi anaicheza nani unajua? Hii mechi kwanza tarehe 3 sisi tunaicheza hii mechi. Watu tunalala makaburini utupu huku. Wewe unafikiri watu Simba anafungwa? Mwenyezi Mungu naomba Simba wekwe. Ya Rabbi, ya Rabbi. Naomba Simba apoteze hii mechi. Adui mwombe njaa. Na mwaka huu robo afiki. Robo Simba afiki mwaka huu robo.
Bwana
Robo afiki.
mimi
Mimi naenda mpaka finali. JSM anatia hela zake hapa. Tuna engineer akili moja engineer sasa na kiongozi viongozi wote wa Simba. Ndugu mwandishi wa habari, naongea ni kweli. Yanga kubwa. Ukiongelea Yanga ongelea dunia. Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal. Hilo ukiongelea Simba ongelea Kandondo Cup, Mtibwa. Simba na wazee tupu. Simba na wazee tupu. Sasa bajaji nini? Haya, angalia Enonga. Enonga hapa anafanya nini? Hapa leo anakufa. Asek goli hizo nafunga Asek. Tulishazichungulia. Asek leo una Simba na kuachia pointi 3. Mimi naongea ukweli ndugu mwandishi wa habari. Ndugu, wewe unawekwa leo.
bwana wewe nenda ukatambe kule unakotambaga, huku ukuwezi. Hii ni level nyingine. Unajua ulikuwa umezoea kuwaonea wale vibonde vibonde wale wakina Zalani, wakina Elimeliki unaweka. Huku upo kwa wanaume. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha. Usilie, usilie, usilie. Sisi tunamkaribisha bwana huko mabingwa. Wanavokuja wale na sisi kuna bango tumeliandaa. Bango lao tumeliandaa la goli tatu na sisi tutaliweka airport. Sasa hivi nimetembelea kwenye mabango ya Yanga naanza kuona anafutika kidogo, wana Simba tunakuwa tuna furaha. Zile tano zimeisha, sasa hivi zimebakia goli mbili.
Bembeleze kwanza mtani.
Bwana, hebu nyamaza mzee mwenzangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Bwana, nyamaza.
Nauma.
Sitakata sikio na pua, nitakusamehe.
Mpira unauma ndugu. Mpira unauma.
Sitakata sikio, sitakata sikio leo.
Mpira unauma, mpira unauma, unauma. Mpira unauma. Yaani mpira unauma kuliko Yanga kufa.
Sitokata sikio, sitokata sikio.
Mpira ndio na kikosi bora lakini Yanga sio ya kufungwa goli 3.
Yanga
Naumia, naumia, naumia. Naumia mwandishi wa habari, naumia. Naumia huyu Ahali akija hapa nitamfunga.
basi basi.
Ahali akija hapa nitamweka klabu bingwa mimi tangu 98 naishaga kwenye makundi ndo bahati nzuri na kikosi na Aziz Ki na Ucho niko vizuri nakuja kufungwa Jumatatu.
Basi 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 basi. Basi basi. Basi.
Naumia mimi, naumia.
Basi.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba da Yanga Africa nibomoe kila timu na Simba afungwe na kila timu.
Pole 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 pole. Pole.
Asifike robo Simba afeli humu ndani asikue kombe lolote. Simba ashuke daraja kabisa, iishe kabisa, kuisha kabisa isiwepo.
Bwana leo kaja kwenye mechi yetu kwa ajili ya kupata furaha ili kusudi aje atulize moyo. Yanga sasa hivi hawana faida kama kivuli cha fimbo, akiweza kukukinga kwenye kimvuli, hawana faida yoyote sasa hivi. Na sisi sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya mechi hii. Kule wamekufa, ila mechi ya Al Ahly tarehe 2 tunakuja kuzika kabisa.
Tunakuja kuzika hapo tarehe 2.
Unamzika nani? Ahali hapa anafungwa. Ahali anaacha anatoachia pointi 3 hapa. Ahali ana timu gani?
Hauna kiwango cha kuifunga.
Nina kiwango kikubwa mimi.
Hauna kiwango.
Ana wanaume gani hao? Wewe ana wanaume gani?
Hao wanaume washoka.
Hakuna chochote. Simba ni kama kandondo kapu tu.
Leo tunafunga watu wawili.
Nani?
Tunampa mimba mama mwenye nyumba au Sigeli naye anapata shida. Tunakufunga wewe, tunakufunga na Aseki Mimosa.
Mimi bwana, ndugu waandishi habari, mimi sina la kuongea. Mimi naumia, mimi naondoka, naumia. Yanga tumeumia mechi ya usiku. Tumeumia ndugu mwandishi wa habari.
Pole pole kaka, pole.
Pole sana, nenda kashuhudie
Naumia.
Pole pole kaka.
leo ushindi wa Simba na anakulipia magoli yako ya jana kama ulivyoambiwa.
Naam.
Simba kikosi chake hiki kibovu kumfunga hasa hiki mdogo, hii haipo. Simba lazima afungwe. Washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema. Saa 2 kafuteni machozi. Emediali acheni kuwapa moyo. Ni bora Simba waongee ukweli. Jamani, kikosi chetu kwa sasa hivi kibovu, tutafungwa mpaka miaka 7. Fukuzeni wachezaji wote wa Simba, bakiza Kibu Denis. Na huyu Kibu Denis mwaka huu ataparalyze miguu.
Sasa
Yanga bwana ni kama last born.
Naongea ukweli, adui mwombe njaa.
Sasa hivi amebakia hana mpira, sasa anadeka tu. Kila kitu sasa hivi anaona anaonewa.
niwashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Sawa, tunashukuru sana.